Sikia mwenyekiti. Mwenyekiti, hata ya material ni weak. Toka, sogea. Sasa subiri. Kipimo kirahisi cha kupima uimara wa tofali. Sawa? Sogea nyuma, sogea nyuma. Kwa hiyo
Jengo hili fedha yake ilitengwa mnamo mwaka 2013, fedha ya CDG, lakini utekelezaji ukaanza mwaka 2016.
16 ni juzi ndio nitaka kujua.
Ndio.
16 juzi nini kipo kwenye kumbukumbu cha jengo hili?
Kwa kumbukumbu tulizonazo hatujapata nyaraka, lakini tuna taarifa tu ambayo ni mkataba wa huyu mkandarasi aliyokuwepo hapa. Mara ya kwanza 2013 aliingia mkataba wa milioni 136 kujenga hili jengo. Lakini baada ya miaka mitatu wakafanya review ya mkataba ambao wao waliona kuna baadhi ya vifaa vimepanda, kwa wakaingia mkataba mpya wa review wa shilingi milioni 162 kwa mwaka 2016.
Shilingi ngapi zimeshalipwa?
Kwa mwaka huo akalipwa, akaraise certificate ya milioni 112, lakini wakamlipa milioni 28 kwenye hiyo miaka certificate ya 112, kabaki milioni 84. Mwaka 19-20 akalipwa tena milioni 25. Alafu mwaka 2021 wakalipwa kama deni milioni 20 wakati kipindi hicho mkataba ulikuwa tayari umevunjwa. Na mwaka 21-22 akalipwa tena milioni 5. Kwa jumla ya fedha alizolipwa kwenye jengo hili ni milioni 60 kama mkandarasi. Baada ya hapo management,
Hiyo milioni 60 ni materials au ni labor?
kwa sababu mkataba ulikuwa ni mkandarasi, kwa hiyo ilikuwa ni material pamoja na labor.
Hapana, tuchanganye. Lazima labor ijulikane, material ijulikane.
Kwa kipindi hicho labor ilikuwa ni 15% ya fedha.
Ni shilingi ngapi tunataka kujua, kwa sababu jumla ameshalipa shilingi ngapi labor mpaka sasa hivi?
Labor ilichanganya, labor amelipwa milioni 2020, 21, 22 amelipwa milioni 5. Lakini amelipwa 25
Hujanijibu. Jumla mpaka leo hii pamoja na hiyo document yenu mpya, shilingi ngapi zimelipwa labor?
kwenye mkataba mpya. Kwenye mkataba mpya tumenunua tu vifaa, taratibu za kupata fundi zinaendelea.
Bado hujanijibu. Toto mpaka sasa hizi labor jengo hili imeshalipa shilingi ngapi? Labda niongee lugha hiyo nyepesi.
Labda kwa kueleza kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kuvunja mkataba leba ililipwa ni milioni 5 laki 4 kwa fedha za nimeelewa.
Swali langu umelielewa? Tangu jengo hili lichimbwe msingi mpaka leo hii shilingi ngapi zimelipwa kama leba?
Kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia mkandarasi, nadhani hiyo ilikuwa
Bado hujanijibu swali langu. Jengo hili huwe umetumia mkandarasi, umetumia wamisionari, umetumia jeshi, umetumia mgambo, umetumia shilingi ngapi zimeshalamba kwenye hela hili za mkandarasi, fedha za fundi?
Kwa swali lako mheshimiwa, tumeshamlipa jumla ya milioni 60. Kati ya milioni 60, milioni 5 ndio ambayo tumelipa kwenye leba, ambayo ni ile ambayo ilikuwa ni 15%.
Mmemlipa milioni 60. Swali la pili, gharama zote za vifaa kwenye jengo hili ni shilingi ngapi?
Gharama za vifaa kwa
Vyote milioni 60 ni leba. Niambie material yote ni shilingi ngapi ambayo mmeitumia tangu mwanzo mpaka leo hii
mkataba wa kwanza ulioingiwa,
kwa kazi zilizoingia hapa.
mkataba ule ambao walikuwa uko revised.
Hujanijibu swali. Siongelee mkataba, nimeuliza swali moja. Umenijibu vizuri swali moja kwamba mmeshamlipa milioni ngapi? 60. Na kazi ndio iko nusu. Si bado finishing? Ndio nakwenda, gharama gani za vifaa vyote vilivyoko hapa vilivyosimamisha kwenye hili jengo vya shilingi ngapi?
Vifaa mheshimiwa viko vya aina mbili.
Sijakwambia vya aina ngapi. Total cost ya vifaa ni ngapi? Total material cost ni ngapi? Kwa leo hii total cost hapa ni ngapi?
Labda
Mama, sema kama una majibu.
labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye hilo tuombe tuandae document kwa sababu kusema material cost hapa ni swali engineer, lakini kwa hiyo tuombe tuweze kuandaa taarifa ya material cost tuweze kutoa kwa uhakika zaidi.
Eh? Sikiliza. Mbona hesabu ni rahisi?
Amjui fedha iliyotumika hapa leba pamoja na material total, ili ufanye minus subtraction kwamba total tumetumia milioni 200, leba milioni 60. Tunatoa.
Labda mkuu wa mkoa, labda niweze kuelezea kidogo hapo. Issue ya mpaka sasa hivi tumetumia shilingi ngapi? Ile ambayo tumelipa mkandarasi mpaka sasa hivi ilikuwa ni milioni 60 pamoja na milioni 28 ya kwanza. Kwa ni 88.
Nimeambia mkandarasi.
Ndio.
Ndio nakushukuru kwamba unazidi kwenda zaidi. Kwa umeshamlipa milioni 88 kama leba.
Milioni 88. Yes.
Na mimi nataka kujua material yote gharama ya jengo hili ni shilingi ngapi? Kama mmemlipa leba milioni 88, je, vifaa, msumari, mbao, simenti, dirisha ni shilingi ngapi?
Ndio maana nikasema mkuu wa mkoa, hiyo document sana ipo, nitaitafuta.
Sihitaji document, nahitaji muelewe. Mkurugenzi, umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Shilingi ngapi ilikuwa hapa na leo ni shilingi ngapi? Au nitaweka watu ndani leo? Umesikia? Au nitaweka watu ndani sasa hivi? Nataka jibu sahihi, shilingi ngapi ambazo zimekuwa dedicated hapa? Sasa na mimi nauliza kama leba ni 90, ili jengo sawa, material cost ni shilingi ngapi?
Tena mkuu wa mkoa, nadhani hapo kuna technical words ambazo wanazitumia. Mimi kwa upande mimi ninachokifahamu.
Wewe ni nani hapa kwenye?
Mimi ni afisa mipango, yaani ni mtakwimu. Kipindi tunalipa hizi fedha, ndio.
Wewe ni mtakwimu? Si unatumia namba?
Ndio.
Shilingi ngapi ziliingia kwenye jengo hili to date kama ni mtakwimu?
Mpaka sasa hivi. Yes, 180 kama 103
Sio kama, nataka uniambie zimeingia shilingi ngapi kwa ajili ya jengo hili to date kwenye takwimu zako.
ambazo zimetumika mpaka sasa hivi, ambazo nazo mimi mkononi nazifahamu. Tulikuwa milioni 88 plus 23 nimepata ya ndani.
Sijakwambia leba. Jamani, naeleweka kweli? Umeniambia leba milioni 80. Mimi naulizia material.
Ndio hapo ndio maana nasema material ndio tunashindwa kulipa. Material bado tumechukua document mpaka sasa hivi.
Jengo hili la shilingi ngapi? Gharama hivi hili jengo linajengwa kwa shilingi ngapi?
Mpaka likamilike kabisa itafika milioni 162.
Hela zote ambazo zimeshakuwa dedicated kwenye hili jengo ni ngapi?
Mpaka sasa hivi ni 100 na 113.
113. Kwa hiyo ufundi milioni 80, ujenzi milioni 20.
Hapana. Hapana, yani tukichukua yale ambazo alipo mkandarasi pamoja na hizo mapato ya ndani kuendeleza pale alipoishia mkandarasi ndio inafika gharama hiyo. Yaani
Wewe una matatizo tayari. Huyu ana wewe una matatizo.
Hamna shida.
Wewe mama uko kitengo gani? Maki naona nao unashiriki, eh?
Afisa mipango,
Naam? Una muda gani hapa?
ni miaka 5 ndio.
Miaka 5. Jengo hili lile shilingi ngapi ambazo kwa jengo hili ukiliona zimeingia hapa? Labor plus materials. Ili tuone labor ni A, material ni B. Au sivyo leo nakuweka ndani.
Mpaka hapa lilipofika jengo hili limegharimu shilingi milioni 113.
113.
Ndio.
Labor ni shilingi ngapi alizokula fundi?
Kwa sababu
Sihitaji sababu. Fundi amekula shilingi ngapi labor?
kwa makisio fundi amekula kama milioni 8.
Naam?
Kama milioni 8 kwa sababu tunatumia local fundis.
Iwe loko iwe nani, yani fundi amekula milioni 8. Sasa hao wananichanganya. 80, 60, 20. OCD. Hao wataenda kutoa maelezo ndani. Sawa? Huyu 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 wakatoe maelezo ndani. Na wengine ambao tutaona wanafaa. Kuhusu fedha za jengo hili kuanzia wakati huu. Unafanyika upelelezi wa kina, utafiti wa kina wa fedha hizi. Na uchunguzi ufanyike kwa kina. Naomba vyombo viingie kwenye uchunguzi huu. Mkurugenzi, nyaraka zote zitafutwe kwa jengo hii, waliojenga na gharama zilizotumika.
Ndio. Sawa.
Hapa nimeona hapaeleweki. Statement zote hakuna consistency. Hakuna mtu anajua la shilingi ngapi zimekuja, zimeenda ngapi. Mara leba tumelipa 20, mara tumelipa milioni 5, mara tumelipa 68 mpaka sasa hivi huyu anatoa maelezo. Huyu anasema tumelipa milioni 8, huyu anasema ni mtakwimu, hesabu zinashuka chini zinapanda, haelewi. Namwambia jengo anasema naongea technical term. Technical term nimeongea Kiswahili kwamba vifaa ni shilingi ngapi na ufundi ni shilingi ngapi. Umeelewa? Waende ndani watoe maelezo, investigation ianze kufanyika hapa. Kwa hiyo katibu tawala, tupo pamoja.
Sawa.
Naomba sana huyu afisa mipango asimame. Wewe una muda gani hapa? Miezi miwili. Kwa hiyo wanakuchanganya, unabeba kama remote hata uelewi kilichopo. Umeelewa? Kwa nini unasogea mbele wewe unakuwa kama target? Vitu vimevurugika uelewi. Sasa uende ukakae nao ukatoe maelezo mazuri. Sio unaingia mahali unabatizwa nao unakuwa hauelewi. Na mtakwimu ambaye naye alikuwa mstari wa mbele hapo anakuja kunidanganya. Mimi ni engineer by professional. Nimesimamia majengo makubwa ya mabilioni. Jengo ukiliona unalijua tukipiga volume hapa. Na pia katibu tawala, kunajua kuna miradi miwili itabidi tulete technical team kukagua, ikiwemo huu.
Atakuja engineer, QS na mimi nitafuatana nao tuje tupime actual material yote yaliyo. Tutafukua msingi, tujue volume ya msingi, tutaangalia huko chini tuone nondo zilizotumika, tutaangalia volume iliyoenda hapa na daraja la simenti mixing iliyotumika hapa, mbao zilizotumika, bati, gharama na kumbukumbu zote ziwepo kwenye eneo hili. DT yuko wapi? Mweka fedha yuko wapi? Kwani hayupo hapa? Naye atuambie ameidhinisha shilingi ngapi hapa? Kwa hiyo kuanzia kesho kwa spidi ya hali ya juu upelelezi wa kina wa jengo hili ukamilike haraka. Haiwezi kuwa Magu Kwimba ni kichaka cha wizi na usimamizi wa fedha hapa. Naongelea leba milioni 60. Ndio nao nilikuwa nakuja vizuri. Leba milioni 80 ni asilimia ngapi? Karibu 100, 90, 98. Kama 60 jumlisha 28, umeelewa? Kama 90 hiyo leba kwa kazi iliyoko hapa. Ina maana is almost above 50%. It's impossible.